Yes, uhali gani? Karibu tena katika kilinge cha kimichezo. Twende tukatazame taarifa ya kimichezo ambayo imejiri katika uga wa kimichezo hapa nyumbani. Ikumbuke kwamba vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans kwa siku za karibuni wamekuwa wakikumbwa na hali ya majeraha ndani ya kikosi chao, hali ambayo inasababisha mashabiki pamoja na wapenzi wa soka wawe na hofu kwa wao kutwaa ubingwa ambao wameukosa katika misimu minne mfululizo. Sasa imevuja video fupi ambayo inamuonyesha mchezaji winga tegemeo ndani ya kikosi hicho cha Young Africans Jesus Lukapel Moloko ambaye alikuwa na majeraha na kwenda kupatiwa upasuaji nchini Uturuki, lakini siku ya leo ameonekana akifanya mazoezi ya taratibu akiwa peke yake akiufanyia mazoezi mguu ambao alipata majeraha. Lakini pia klipu nyingine imemwonyesha mchezaji ambaye alisajiliwa kutoka katika kikosi cha Mbeya Kwanza Crispin Ngushi, naye pia akifanya mazoezi ya peke yake. Hii ni kutokana na kuwa na majeraha ambayo aliyapata kwa siku za karibuni, lakini amekuwa apati nafasi ya moja kwa moja kulingana na majeraha ambayo alikuwa nayo. Sasa ameanza kufanya mazoezi ya taratibu yeye pamoja na Jesus Lukapel Moloko, hali ambayo imesababisha mashabiki pamoja na wapenzi wa soka nchini kuondoa ile hofu ya Young Africans kukosa ubingwa kulingana na hali ya majeraha ambayo ilikuwa ikijitokeza ndani ya kikosi chao. Ikumbuke kwamba Yakuba Son pamoja na Kibwana Shomari wamekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao taratibu wameanza kurejea katika kikosi cha timu na kuungana na wenzao ili kuhakikisha wanaipambania timu yao. Hii ni taarifa fupi ambayo nimekuletea leo mwanamichezo wa Bona TV. Ni kwani mimi mwanagenzi James Ebo ambaye nilikusanya dokumenti fupi ambayo imejiri katika uga wa michezo hapa nyumbani. Tukutane muda na wakati mwingine, lakini usisahau kusubscribe, kuchana, kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bona TV.